The playlist.
Eyo Hemedi, katika video zako na katika muonekano ambao umejitengenezea umekuwa ni mtu wa beauty sana, mtu wa siga sana, mtu wa mikato fulani hivi smart.
Yo. Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo imetokana na nini hiyo?
Nafikiri ni inspiration.
Yeah.
Inspiration yangu kubwa imetoka kwa Michael Jackson na Usher Raymond.
Yeah.
Kipindi niko mdogo ndio watu ambao nilikuwa nawasikiliza sana, ambao nilikuwa na wish kuwa kama wao.
Yeah.
Kwa hiyo kitizama Usher Raymond uvaaji wake ni mtu smart.
Yeah.
Ukimtizama Michael Jackson akigonga cute kinakaa kweli kweli. Kwa hiyo nikasema inabidi na mimi niwe na zone yangu kimpango wangu. Kwa hiyo hao walikuwa wanavaa smart akiwa kwa wanachanganya.
Yeah.
Kwa hiyo acha mimi niwe classic. Nafikiri kwa mfano ingekuwa mimi niko Marekani leo hii, watu wengi wangesema mtu kama Jidenna amekopi style yangu, yeah.
Jidenna, Jidenna eh.
Lakini kutokana kwamba yeye yuko mbele na promo yake ni kubwa worldwide, yeah, yes, wameweza kumuona kirahisi, kwa hiyo imeonekana hivyo.
Na watu wote wanaweza kumuona kirahisi.
Lakini nafikiri ningepata chance kama hiyo, watu wengi wangesema bwana, huyu jamaa mbona kama PhD huyu, unajua. Kwa hiyo hii ilikuwa ni style yangu kiasi kwamba hata mwanzo wakati napanda stage nilikuwa nagonga suti, washikaji zangu walikuwa wananishangaa, mwanangu unagonga suti kwenye show?
Yeah.
Suti kwenye video mshikaji wangu, afu unagonga na sneakers chini. Lakini mwisho wa siku hiyo rotation ikaja sasa, ikaanza wasanii kibao wanaanza kugonga vyuti kwenye ma video.
Sometimes unapiga Converse naona.
Kwa hiyo I'm proud kuona kwamba yeah, I'm proud kuona kuna kitu fulani nimekileta.
Yeah. Naona hata kanzu pia.
Na hii style ya kanzu ni kitu kipya, nimeona hebu ngoja nijaribu kugonga kanzu na All Star tuone inakuwaje.
Na All-Star, yeah.
Mwisho wa siku tusisubiri kina Chris Brown, kina Drake wafanye vitu ndio tuige.
Na Agar mule ndani. Yeah.
Tunaweza tukavianzisha wenyewe afu ukaja ukashangaa na wao wanafuata tu.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Rangi nyekundu pia inaonekana ni rangi ambayo kwako ni, yani ndio rangi yako. Kwa nini red color?
Bwana, sielewi, lakini red ni da. Red ni rangi yangu ambayo ina vitu vingi sana ndani yake.
Yeah.
Yaani kwa kila kitu. Kwa hiyo mara nyingi sana napenda. Alafu nikiwa nimevaa kama hakuna kitu chekundu naona kama siko poa. Ona kama leo nilikuwa nakuja, baby mama akaniambia, achana na hizo raba nyekundu, hebu vaa Timberlands bwana.
Hauko sawa.
Every time unavaa red bwana. Kwa hiyo nilikuwa nishabeba tayari sneakers zangu red, yeah, nikasema sawa mama.
Ikabidi ukatazwe.
Kwa hiyo rangi nyekundu haina story behind it, lakini ni rangi ambayo nahisi napendeza sana nikiwa nimeivaa.
Oh yeah, I like that. Katika Instagram yako ulipost picha huko na Irene Uwoya na ukaweka hashtag mkimbie.
Yeah.
Lione watu sasa, hiyo ilikuwa ni before the video ya kutoka.
Yeah.
Ikawa mtazamo kama vile una promote video ya Mkimbie ambayo audio yake ilianza kuwepo muda mrefu sana, baadaye ndo video ikaja, na maswali yalikuwa ni kwamba ile picha by the way ilienda viral.
True. Yeah.
Ili trend sana. Kukawa kuna vitu viwili.
Yeah.
Moja ni wewe kuhusika kudate na Irene Uwoya, na pili, je, Irene Uwoya angeweza kuonekana katika chupa, lakini chupa limekuja limetoka, Irene Uwoya hajaonekana.
Kuna mtu mwingine, yeah.
Yeah.
Yeah. Mimi na Irene tuko kwenye project right now, tuna shoot series, and tuko production.
Yeah.
Kwa hiyo most of the time mimi na yeye ndio main characters. Kwa hiyo most of the time tuko pamoja kwa kipindi hiki.
Yeah.
Nafikiri itatuchukua almost miezi 6 sisi kuwa close. Kwa hiyo kuona picha ya mimi na Uwoya kwa sasa hivi ni kitu cha kawaida sana kwa sababu ya kazi. Lakini niliweka picha na hashtag ya ngoma kwa sababu ndo ngoma yangu ambayo najaribu kuifanya hii, yes.
Kuvutia. Yeah.
Watu wajue kwamba na kudraw attention ya watu waweze kuiview kwenye YouTube na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa picha na maelezo havihusiani.
Oh yeah. Kwa nini umemtumia mshikaji wako Jerry Rhymes katika chupa lako?
Kiukweli ni mtu kwa sababu Mkimbie ni mwendelezo wa Imebaki Story.
Yeah.
Imebaki Story ameondoka.
Yeah.
Nikaja kufind out yuko na mtu mwingine.
Unataka amkimbie arudi.
And nikaja kugundua she's not happy. Sasa kama uko happy mama, rudi, kimbia. Kwa hiyo ikaja idea ya kuandika hii track ya Mkimbie. Kwa hiyo huu ni mwendelezo. And then itakuja ngoma inayofuata ambayo itakuwa ni my official release kwa sababu Mkimbie audio ilitoka muda mrefu.
Yeah, toka Januari, toka mwezi wa kwanza, huu ni mwezi wa 9.
Yes, sasa kuna mwezi wa kwanza, yes, huu ni mwezi wa 9. Sasa kuna ngoma itatoka ndani ya wiki moja inayofuata inaitwa January to December.
Ambayo naiona ni promote sana sasa hivi.
Yes, hiyo ndio ngoma ambayo sasa nimefunguka vitu vingi sana na mwisho wake, kwa sababu kiukweli sasa hivi nilishakata tamaa nikaamua ku move on kuendelea na mahusiano mengine. Sasa January to December inamaliza kila kitu kuhusu story ya hii na inafunguka story ya maisha mapya ya huyu ambaye niko naye.
It's a new chapter.
Yeah.
Oh yeah, I like that. Sasa kabla sija kidogo kwenye January to December, swali langu bado hujanijibu, kwa nini Jerry Rhymes kwenye video?
Oh, Jelly Rhymes ni mshikaji wangu wa karibu, kila mtu anafahamu.
Kwa hiyo hujamlipa kutokea?
Of course kuna vitu alidemand ilibidi avipate. Haikuwa mtonyo ule exactly, lakini kuna vitu alidemand akapata.
Yeah. Yeah.
Isitoshe pia Nilitaka afanye mtu mwingine, lakini kutokana na mazingira yule mtu alishindwa kufika on time.
Sio kwamba alitaka mkwanja mwingi.
Nilishuti, hapana, nilishuti hiyo clip ilikuwa ni siku ya kazi, jamaa alikuwa kazini ikashindikana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tushakodi vifaa, tushachukua location and everything.
Yeah.
Bwana Jelly inabidi ukave hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kitu kama hicho.
Oh yeah, I like that. Na siga kwa nini zinatumika sana katika vyupa vyako?
Unajua kuna swala la stunt. Stunt ni kitu muhimu sana kwa msanii. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo unapokuwa na stunt alafu unaangalia na muonekano wako.
Kiki. Yeah.
Ndio maana unaona mtu kama Suge Knight wa enzi za kina Pac, kijamaa ukigoogle picha zake most of the pictures yuko na siga tu mshikaji, alafu kipara tu, lakini kutokana na body na siga na body language vinazungumza.
Alafu kipara tu. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimejaribu kutokana na muonekano wangu na nini, kwa hiyo nilitaka kutengeneza muonekano fulani hivi wa kibabe. Kwa hiyo it's just tu katika kunogesha the look na kuweka mazingira mazuri ya muonekano wa video.
Oh yeah. Oh yeah, I like that. Sasa before ya kwenda deep zaidi katika January to December, a little bit umesema itakuja itafunga na itafungua chapter mpya.
Yeah.
January to December a little bit inahusiana na nini?
Inahusiana na lawama au maumivu ambayo nimeyapata kutokana na kile kilichotokea. Kumwambia akimbie akimbii, kwa hiyo nimelalamika sana, lakini vile vile nina mahusiano mapya. Mahusiano mapya yana challenge zake.
Yeah.
Kwa hiyo najaribu kuelezea experience ya mahusiano yale na haya, wapi nakosea, kumbe sometimes tatizo ni mimi mwenyewe, nahitaji kurekebisha wapi. Kwa hiyo najaribu kuzungumzia moments za January to December na impact zake kwa uzuri na kwa ubaya katika mahusiano.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hicho ndo nachokuwa najaribu kukizungumzia.
Sasa tuanzie katika January to September before tujaja katika project ya January to December.
Yeah.
January to December audio ilitoka Januari ya Mkimbie, video imetoka September. Kwa nini imechukua hiyo time nyingi sana hapo kati?
September. Kiukweli nimekuwa kimya kwa muda mrefu Lil Ommy, kama unavyojua miaka miwili tangu umesema Julai 10, 2015 imebaki story.
Yeah. Yeah.
That was my last official track.
Yeah.
Nilitoa baadhi ya track online lakini hazikuwa official.
Yeah.
Kimya kimetokana na majukumu. Sasa hivi nimekuwa baba, kwa hiyo nilikuwa nataka kidogo nione nalea familia yangu na spend muda mwingi na familia. Vile vile nilikuwa na matatizo, mamangu mzazi alikuwa mgonjwa, kwa hiyo nikatenga muda mwingi sana kuwa naye karibu, kumfariji.
Yeah.
Mambo ya biashara hapa na pale, unajua tutegemei tu mziki na filamu ndio vituendeshe maisha. Kwa hiyo safari zilikuwa nyingi vile vile. Kwa hiyo nikasema nikifanya kitu kama sitoweka focus itakuwa hakuna ninachokifanya, itaonekana tu ngoma zinatoka alafu hazifiki kokote.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo nikaona nijipe time, nikirudi nifanye kitu kizuri. So audio ya Mkimbie ilikuwa ni moja kati ya last tracks za kuwa released online, kwa sababu ni release track kama tatu.
Yeah.
Kuna moja inaitwa Memories, na release nyingine inaitwa Ni Wewe nimefanya na Dedi na Mkimbie.
Yeah. Yeah.
Sasa Mkimbie ilikuwa lucky kwa sababu nilikuja nikauliza mashabiki, bwana, mngependa video gani katika tracks ambazo mmeshazisikia za before hazina video tuifanye.
Ile challenge ile. Yeah.
Hii ngoma ikapata kura nyingi, kwa hiyo nikasema why not, kumbe watu wanaielewa.
Nyingi sana.
Then ndo nikaamua kuifanya, lakini main target ilikuwa ni January to December ambayo tayari iko fresh na video yake kubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. So right about now ngoma gani tena unaibonyeza na kwa nini?
Ngoma nne ambayo naibonyeza nafikiri itakuwa ya Drizzy Drake.
Yeah.
Huyu ndio msanii ambaye kwa sasa ukiachana na Michael Jackson na Usher, kwa sababu Drizzy mimi kanikuta kwenye game.
Oh yeah.
Yeah. Mimi kutoka 2008, yeye amekuja 2009. Kwa hiyo amenikuta kwenye game, lakini amekuja ni mtu ambaye namuona akiwa anaendelea day by day, kiasi kwamba sasa hivi amemzidi utajiri mpaka mtu aliyemweka mjini Lil Wayne. Kwa hiyo anaonekana yuko serious kiasi gani na ameweza kumaintain kuwa juu tangu alipoanza mpaka leo. Kwa hiyo naweza kusema ndio my favorite artist right now. Kwa hiyo Drizzy Drake Controller ni moja kati ya track nilizozipenda kwenye albamu yake ya Views from the Six.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya track ambazo nazielewa sana.
You already know.
Kiukweli interview ya playlist na Lil Ommy ilikuwa poa sana, na kikubwa ni kwamba unajua sisi kama wasanii sometimes kuna maswali fulani unakuwa unayategemea kuulizwa unapofika kwenye interview. Kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba kuna unexpected questions zinakuja, alafu mwenyewe zinakukumbusha baadhi ya vitu. Kwa hiyo hiyo ni technique ambayo ameitumia, ilinifanya nikajifeel very comfortable kuenjoy interview. Hilo ni kubwa sana, na kingine nafikiri ni mazingira yenyewe yalikuwa welcoming, studio everything was fine, good music, DJ, Yeye mwenyewe presenter alikuwa yuko poa, kwa hiyo I had a good time, man. Project ambayo ipo hewani ya HEMEDY PHD ni brand new track, video iko out ya Mkimbie. Kwa hiyo video ya Mkimbie iko YouTube, wanaweza kusubscribe pale katika YouTube channel yangu ambayo inaitwa HEMEDY PHD. Wanaweza kuona mzigo mpya huu ambao sasa hivi unafanya vizuri, una trend Tanzania na sehemu nyinginezo, na wategemee kazi mpya inakuja kwangu tena nyingine very soon, inaitwa January to December. So yep, that's new kwangu HEMEDY PHD.
The playlist.